Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya kuanzia Januari mosi mwaka 2023 limefanya misako na doria zenye tija kukabiliana na vitendo vya uhalifu na wahalifu na kuhakikisha wananchi wanaendelea kufanya shughuli zao za maendeleo bila bughudha, kwa utulivu na amani kubwa. Katika kipindi hicho jeshi la polisi limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa wa makosa mbalimbali 165 yakiwemo ya wizi kwa njia ya mtandao, kupatikana na nishati ya mafuta isivyo halali, kubaka, wizi wa pikipiki, kupatikana na bidhaa za magendo, kupatikana na pombe ya moshi na kupatikana na kiwanda bubu cha kutengeneza pombe kali. Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linamshikilia mtu mmoja anaitwa John Shagama, miaka 25, mkazi wa Ludewa, lakini vile vile anapatikana Sengerema Mwanza, ambaye anatuhumiwa kuhusika katika matukio manne ya kuiba fedha kwa njia ya mtandao. Mtuhumiwa amekuwa akitumia namba tofauti za mitandao ya simu kwa kuwalaghai na kuwatapeli fedha mawakala wa huduma za kifedha kwa kufika maeneo yao na ya biashara, huku akijidai kuwa hana simu, hivyo anaomba apewe simu hiyo aweze kufanya malipo au kuhamisha fedha. Na ndipo anapofanya utapeli huo, anaingiza namba hiyo na kisha anamtumia huyo wakala, ikionyesha kabisa kwamba namba ile ni ya yule mmiliki wa ile simu. Kwa hiyo sasa anaagiza huyo wakala aweze kutoa fedha. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo, jeshi la polisi liliweza kufuatilia taarifa hizo na liliweza kumtia mbaroni, na ndipo alipoweza kukamatwa akiwa na simu 5 za mkononi pamoja na laini za simu zipatazo 13 ambazo huzitumia kulaghai au kutapeli na kuibia fedha. Kwa hiyo baada ya mahojiano na mtuhumiwa, amekiri kuhusika katika matukio mbalimbali ya wizi kwa njia ya mtandao, na haya matukio amekiri kuyatenda hapa jiji la Mbeya, mkoa wa Songwe, mkoa wa Tabora, wilaya ya Uyui, Njombe, Mwanza na Dar es Salaam. Kwa hiyo niwaombe wananchi ambao wamekwisha tapeliwa kwa kutumiwa ujumbe tuma fedha katika namba hii, basi wafike jeshi katika kituo cha polisi au ofisi ya mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai mkoa wa Mbeya. Watapata utaratibu wa kuonyeshwa namba zilizotumiwa fedha, namba zilizoomba hizo fedha, lakini pia watapata nafasi ya kutoa maelezo yao na kumtambua mtuhumiwa ili sasa huyu mtuhumiwa tuweze kumfikisha mahakamani. Lakini pia nitoe wito kwenye mikoa mingine ambayo pia wamekwisha pata matatizo kama haya, wafike wananchi hao katika vituo vya polisi huko walikofungua kesi, kwa sababu si muda mrefu tutafanya taratibu zetu za ndani na huyu mtuhumiwa pia atafikishwa katika maeneo hayo au kwenye himaya hizo, pia wataweza kumtambua. Lengo ni kwamba tunataka tuhakikishe kwamba mtandao mzima wa hawa matapeli wanaotumia mitandao tunaipunguza kama si kuimaliza kabisa.